TV. We move together.
FC Potwe wakiwa wameshinda mechi na hapa pembeni na kocha wa FC Potwe. Mambo vipi sasa?
Nashukuru sana, amani sana. Sijui wewe tu kiongozi.
Fresh, ukiwa kama kocha umeonaje mchezo wa leo?
Mechi ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza tukuprocess vizuri kwa kutokana tulishindwa kuelewa washikaji zetu mfumishi zao ni nini, lakini Mungu kajalia kipindi cha pili tukajaribu kuangalia makosa yao tukajua kwa sehemu gani na tukafanyia kazi tukapata ushindi wa goli moja.
Tumeona Morning Club walikuwa pungufu na mchezaji mmoja alipata redi. Vipi, mbona tulitegemea magoli yangekuwa zaidi ya moja? Vipi sasa imekuwa vile vile?
Mechi ni ngumu sana. Huwezi ukawalaumu Moni. Moni ni wako vizuri, ni wachezaji ambao wachezaji wao wengi wana experience. Kwa hiyo kupotea au kupungua kwa mchezaji mmoja sio kitu kibaya kwao. Na ndio maana walijitahidi waka process, lakini sisi tuliprocess zaidi tukapata matokeo ya goli moja.
Hii ni raundi ya kwanza. Kuna raundi ya pili, umejipanga vipi ukiona kama wapinzani wako walikuwa wagumu, ulishindwa kuwafunga zaidi ya goli moja na akiwa pungufu, umejiandaa vipi na raundi ya pili kwa sababu anaweza akaja na moto sio mdogo?
Na waheshimu sana Moni na bado mechi sijashinda. Na waheshimu sana Moni na bado mechi sinashinda. Nitaenda kujiandaa kadri ya uwezo wangu ili mradi nipite hatua hii ya nusu finali kwenda finali.
Asante sana.
Sawa, nashukuru sana kiongozi.
Shukrani.
Shukrani sana.
Huyo alikuwa kocha wa FC Potwe. Hapa pembeni nina mchezaji. Mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Chikiona.
Unaweza kueleza kwa ufupi mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri na tunashukuru Mungu kupata matokeo, na yote kwa yote mimi nashukuru sana kupata goli.
Wewe kama mchezaji uliona vipi mchezaji wa leo, ugumu uliona wapi na urahisi uliona wapi?
Yote kwa yote mchezo ulikuwa sio mgumu sana, isipokuwa shida iliyokuwepo kwamba sisi tulikuwa eneo letu la viungo walikuwa na makosa makosa kidogo, na wao wakatumiliki kwenye eneo la kiungo, lakini mwalimu tuliporudi katika hafu ya kwanza, tuliporudi na kwenye hafu ya pili, mwalimu akatuelekeza tukazingatia yale tuliyoambiwa, basi tukafanya vizuri.
Na unawaambia vipi mashabiki wa FC Potwe kwa raundi ya pili itakayokuja?
Mimi niseme mashabiki wajitokeze kuja kutusapoti, na sisi kama FC Potwe na sisi kama wachezaji pia tutajituma kwa hali na mali mpaka finali sisi tuchukue.
Asante sana.
Sawa, shukrani.
Huyo ni mchezaji wa FC Potwe alikuwa anaongea mawili matatu kuhusu na mchezo wa leo. Pembeni yangu hapa najaribu kumtafuta kocha wa Morning Club, naye anaweza kuelezea vipi kwa ufupi. Habari za jioni bwana.
Mzuri mzuri.
Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Kocha Ebo.
Unaweza kueleza vipi mchezo wa leo kuanzia benchi la ufundi, kuanzia timu na waamuzi kwa ufupi?
Labda nielezee kuhusu timu yangu. Timu yangu kama ulivyoona mwenyewe tumecheza mpira mzuri kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha. Tumetengeneza nafasi nyingi katika upande wa kuzitumia, Mungu hakuwa upande wetu. Mikono mitatu nafikiri kama sikosei mpaka minne. Ila ndio hivyo, tunajua uamuzi alipotafsiri yeye tofauti na sisi watu wa nje kwa tulivyoona. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku mpira ndio ulioamua, ameamua matokeo goli moja bila basi.
Umejiandaa vipi na raundi ya pili ya mchezo?
Nafikiri hayo nilokuambia kuhusu nafasi kutumia, nitaenda kufanyia kazi vitu vidogo vidogo vya mpira, basi nafikiri tutafanya vizuri mechi inayokuja.
Asante sana.
Haya, asante nawe pia.
Huyo alikuwa ni kocha wa Morning Club. Nina msemaji nguli nguli wa FC Potwe. Mambo vipi bwana?
Fresh niambie.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu. Lakini cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo.
Unawaambia vipi mashabiki wa FC Potwe kwa mchezo unaofuata, kwa sababu unaona kama leo tulitegemea mngeshinda goli zaidi ya moja kutokana na wao walikuwa pungufu, lakini tukaona mwisho wa mchezo goli lile lile moja. Unasema vipi kwa raundi ya pili?
Kuwa pungufu sio tatizo kwenye football, inatokea. Timu inawezekana ikawa pungufu na ikapata matokeo. Kwa hiyo si swala ni kuheshimu Moni na tumheshimu. Tumecheza kwa nidhamu, kwa hali ya juu na tumepambana kama tulivyoambiwa vijana, tunakwenda kutafuta matokeo na tunajua mechi ngumu, tunakutana na timu aina gani. Sawa, lakini wachezaji nawapa motisha waendelee kupambana. Tumebakiwa na 90 zingine, dakika 180, 90 tumemaliza, tumetangulia mguu mmoja finali, lakini bado.
Shukrani sana.
Asante sana.